Mstari wa 21 inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Sio jambo zuri, sio jambo zuri. Mzazi hakosei hata siku moja. Hauwezi ukajitenga na familia yako, hauwezi ukajitenga na mama yako. Mwiko, mwiko, utafanikiwa leo, lakini kesho utarudi chini.
Mimi dada yangu mnayemjua Martha Mwaipaja ana uwezo kabisa wa kusaidia watu wengine, lakini sio mama yangu. Mama yangu akiwekewa mikono tu yanalipuka hayo malori, yanasema tuko tayari watoto wake. Amezaa watu wakubwa sana, na mtoto wake tumemfunga hata asimkumbuke. Hata kama dada yangu ataiangalia hii, dada yangu mimi anatembelea gari ya milioni 100, lakini mtamuona mama yake leo. Dada yangu anafungulia watu biashara na kununulia magari, lakini amesahau mama yake.
Kidogo tu hii issue ya Martha Mwaipaja na Beatrice. Kwa mujibu wa Biblia, matukio yalikuwepo ili watu wengine wapate kujifunza. Kwa hiyo hata mimi naona vizuri tukio kama hili, yeyote anayefundisha chochote anachofundisha, lakini pia na sisi tunaojijua ni mabalozi wa Mungu, ni vizuri tuwe tunatoa mtazamo ambao inawezekana ukawa ndio mtazamo wa Mungu. Naweza nisitumie muda mwingi sana kwa sababu ya kama unavyoona hapa, niko katika harakati za hapa na pale kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine kwa ajili ya kusudi la milele na Mungu muumba mbingu na nchi. Sasa nianze kwa kusoma Wakolosai sura ya 3 mstari wa 21. Inasema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Ninyi wazazi, kwa lugha nyingine hapo jua, ninyi wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Na nikasome katika Efeso sura ya 4, sema, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Huo mstari uko sambamba na mstari ambao mara nyingi unatumiwa upande mmoja tu, ambao unasema enyi watoto tiini wazazi wenu katika Bwana. Katika Bwana hiyo haitazamwi, ila inatazamwa sana watoto wenu, haitazamwi katika Bwana ndo nini. Katika Bwana ndo nini? Ndipo tunarukia wazazi we katika Bwana, maana hii ndiyo haki ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Sasa kwa sehemu kubwa kinachotumika katika maeneo mengi sana, kinachotumika ni hii: waheshimu baba yako na mama yako upate heri katika nchi, katika dunia utakayoishi. Lakini kwa mambo gani? Baba wa aina gani? Mwenye namna ipi? Hiyo haitazamwe. Mimi nitaenda kukuonyesha tabia ya Yesu kwa wazazi wake. Nionyeshe Yesu alikuwa hataki baraka. Ndipo tunaweza tukaiona katika Bwana ni nini. Tunaweza tukaiona katika Bwana ni nini. Nimeona baadhi ya watu mitazamo yao ni kweli, wengi wao wanamshutumu huyu binti Beatrice, wanamshutumu kwa sababu ya kusema mambo ya familia hadharani, lakini najua pia na haimuondolei Martha lawama, haimuondolei Martha lawama naye kwamba kwa nini asilee wazazi, asitunze wazazi wake. Mimi ukiniuliza mimi natamani, naamini Biblia itaka sisi mambo yote yawe hadharani. Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
bali aziungamaye. Biblia inataka maovu yetu, madhaifu yetu yawe wazi tu, lakini pia na mema yetu yawe wazi. Kwa hiyo mimi naweza nikatoka na mtazamo tofauti wa kwamba huyu binti Beatrice kushuhudia na kusema hadharani kwamba Martha hamtunzi mama yake, kabla hatujahoji mama yake kwa sura gani, hilo mimi naona ni haki, kwa sababu kwa nini usiseme naye faragha? Wakati mwingine inawezekana kwenye kusema faragha yanakuwa yameshindikana na mambo yanauma, kuliko huyu mtu aje ajinyonge na mambo hayo. Ni afadhali aseme hadharani yaonekane. Kuna watu wanasema kusema ubaya, udhaifu wa familia au wa mtu ni kuchafua. My dear, mimi niwaambie nyie wanadamu nyie, huwezi ukachafuliwa kwa maneno yasiyo ya kweli. Unaweza, yani hakuna cha kumchafua mwanadamu. Kama dhahabu hakuna cha kuichafua, basi wejua ya kwamba hakuna cha kumchafua mtu mwema. Mtu mwema kwa kadri utakavyosema vibaya ndivyo utakavyokuwa uking'aa. Ukiona unapotelea hapo, unazamia hapo, ujue na wewe kulikuwa na miuchafu uchafu kadha wa kadha. Kwa hiyo kuweka wazi udhaifu, machozi, maumivu alionayo binti ni ili tu yoyote anayeweza kushauri chochote, kusema chochote aseme. Usidhani mnaweza mkaishi dunia ambayo hakuna mambo yanapokuwa. Kukua kwa mambo wakati mwingine ndo kupatikana kwa suluhu ya kudumu. Wanadamu na waletea mtazamo wa kimungu. Najua ni mchungu, na hata wengine ambao hawajanisikiza kwa utulivu inawezekana wameshanitukana vya kutosha, kwa sababu wengi wasiojua. Mimi naweka wazi kabisa baadhi ya hali ambazo zinaweza kusema utunzi mama, utunzi wazazi. Mimi kwa sehemu zipo kwenye maisha yangu, lakini sababu mojawapo ndio hii nitakayokwenda kukwambia. Enyi wazazi, msiwachokoze watoto wasije wakakata tamaa. Kuna watoto kukata tamaa kama wazazi hawatimizi wajibu wao katika Bwana, hawatimizi wajibu wao katika Bwana, kwamba inatakiwa umpe maonyo mtoto, mtunze katika Bwana, katika njia za Bwana, katika njia njema. Sio lolote unalolopoka mzazi unataka mtoto kiwe kizinzi. Mimi nimekutana na wazazi wengi wanasema heri uvute bangi, heri uwe shoga, lakini usiwe unasali kanisa la kuombaomba hivyo, la kupinga dhambi na mabaya hivyo, la kujihatarisha hivyo kwa sababu ya dhambi yako. Heri uwe mwizi, uwe kibaka, uwe shoga, uwe mlevi, uwe mzinzi. Mzazi kama huyo unakuta anakusindikiza na matusi, anakusindikiza na matusi, mimi ni mama, mimi ni baba, mimi nina haki ya kusema lolote. Anakuagiza chochote bila kujalisha changamoto, mazingira uliopo, anakuamuru chochote. Mama ni mama, baba ni baba. Hapana, Biblia ina akili. Kuna watoto bila shaka mmeona wanajinyonga kwa sababu ya kutawaliwa vibaya na mama yao au baba yao, wanajinyonga. Jema ni lipi? Wakati mwingine jema ni mtoto kuwa mbali kidogo na familia hiyo. Na wakati mwingine mkishaingia kwenye tuhuma za kichawi, unakuta hata ukimpa fedha mzazi wako likatokea lolote, jamii iliyoko pale inaanza kusema kwamba pesa zile zilikuwa za kichawi, zimesababisha madhira ya aina hiyo. Kwa hiyo yako mazingira ambayo binti ama mtoto anaweza akawa mbali na mzazi kulingana na mambo kadha wa kadha, isipokuwa binti kama Beatrice kusema aliyoyasema ili tafutiwe ufumbuzi wa kudumu. Hakuna shida, hakuna shida, mnachafuka michafu. Biblia inasema hakuna kichafu kwa msafi, wala hakuna kisafi kwa mchafu. Unachafuka lichafu. Lichafu ndo ambao ikisemwa kidogo tabia zako unachafuka mpaka unawaza hata kumuua anayekuwa amesema tabia zako chafu. Najua natoa dozi ngumu sana hapa, ni chakula cha wakubwa.
Ni chakula cha wakubwa. Mimi nimekwambia nakuletea chakula cha ubalozi wa mbinguni, ubalozi wa mbinguni. Sasa wenyewe unatazamaje hilo jambo? Inawezekana ni mtazamo tofauti kabisa na mitazamo mingi. Mitazamo mingi inalaumu upande mmoja kwa matusi makubwa, lakini mimi najaribu kuambia karibia wote wako sawa tu, ili kuna matukio yanatokea ili wengine mujifunze, mujue mambo yalivyo. Kama kweli Martha ana mapepo, hatunzi familia yake, basi wengine mujifunze kutokuwa na mapepo. Ila nachokwambia mimi hakuna cha mapepo wala nini. Waafrika tulipigwa na kitu kizito, tulipigwa na kitu kizito sana Waafrika. Hebu sikia hayo mapepo anayoyasema huyu binti Beatrice. Anasema Martha mtunzi mama kikawaida hivi. Mapepo nayo yanasema hilo hilo. Lipi ni pepo, lipi sio pepo? Mapepo, mama wakikemea mapepo na anasema watoto wametawaliwa, si wamefunikwa na nguvu za kuzimu, wamefunikwa na mizimu, hawatunzi. Na kwenye macho hii inaonekana tu. Mimi niwaambie Afrika tulipigwa na kitu kizito. Ndio maana vitu vinavyoeleweka kawaida tu hivi, matatizo yanayoonekana kawaida tu hivi, ya kusovu kawaida hivi, tunakimbilia mapepo mapepo. Mimi ninachoshauri tusubiri Martha aongee nini, na anaweza kaongea shida iko wapi kuhusiana na pengine kutotunza we mama yake. Mimi sijafuatilia kiundani ni mama kivipi, sijafuatilia kiundani ni mama kivipi huyo, mama yake kweli sio mama yake kweli. Hayo pengine tutayajua baadaye, wenyewe watakuja kuweka wazi, lakini nimetaka kuleta tu mtazamo ikiwa ni mama yake kabisa na hamtunzi kama ambavyo huyo binti amelalamikia. Lakini hilo swala la ni mapepo, ni mapepo, kuna mipepo, tuende tu kwenye akili ya kawaida. Muulizeni Martha, hapana tatizo baina yako wewe na mama yako. Mimi niseme simdefense Martha kama mtumishi wa Mungu na wewe Beatrice kama mtumishi wa Mungu, si mhubiri, si mwimbaji. Najaribu kuongelea jambo la ubinadamu wa kawaida, masuala ya mapungufu yao, matatizo yao, miskendo yao, lifestyle yao inavyokaa kishetani shetani. Hilo ni jambo lingine. Hapa tunaweza tukawa tunajadili jambo hili ambalo ni la kibinadamu kabisa, binadamu aina yoyote. Yaani hayo mambo, maisha mengine yao mengine kama yapo ya kishetani shetani, hayo tunayajadili kwa sura, huwa tunayajadili. Mimi nishakugusia mambo kadha wa kadha kuhusu binti huyu Martha. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukayajadili maskendo skendo na vitu ambavyo unaweza ukawa unasikia sijui hiki kiko hivi, wanafanya hivi, wanavaa vinguo fulani vya kimaraya maraya ambavyo kwa mujibu wa Biblia inavitambua kama vinguo vya kimaraya maraya, lakini pia hata wanaotaka kuigiza jini, wanaotaka kuigiza kutega wanaume, mara nyingi huvaa vinguo ambavyo huviita wenyewe vya kisasa na kwamba Mungu huangalia moyo na vitu kadha wa kadha. Sasa nataka nikujulishe, nikuonyeshe hii tabia mahali fulani hapa ambapo ndugu zake Yesu wakati fulani walimchukulia Yesu kama mtu fulani hovyo aliyepotoka, na baada ya kuona sifa na heshima ya Yesu inaongezeka, wakamchukulia kama ndugu yao, anaweza kumwamrisha na kujionyesha kama ni ndugu yao. Usikie majibu yaliyotokea. Na kusomea katika Marko hiyo hiyo ndipo pana matukio yote mawili. Marko 3 mstari wa 3 mstari wa 21. Biblia inasema jamaa zake walipopata habari wakatoka kwenda kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Kabla ya kusomea Marko hiyo hiyo hapo, niunganishe na Yohana uone ndugu zake ambavyo walikuwa wakimchukulia Yesu. Yohana 7 mstari wa 5 sema, maana hata nduguze hawakumwamini, walikuwa hawamwamini, na ndio maana walikuwa naenda kumkamata na kumsema wakisema ni kichaa, amerukwa na akili. Ndipo katika Marko hiyo hiyo 3 sasa 31 wanaona heshima inazidi kupanda, ndugu zake wakaja, mamaye na nduguze wakisimama nje, Wakatuma mtu kumwita. Yuko anahubiri, yuko na watu, wanatuma mtu kumwita. Na makutano walikuwa wameketi wakizunguka, wakamwambia, tazama. Walikuwa wameketi wakimzunguka, manake anawahubiria, lakini ndugu zake wanakwenda, tuitie, sisi ni ndugu yetu. Mama yake anasema mimi ni mwanangu, ndugu zake anasema sisi ni mama yetu, hakuzaliwa naye tumbo moja. Lakini anasemaje? Tazama mama, wakamzunguka wakamwambia, tazama mama yako na ndugu zako wako nje wanakutafuta. Akawajibu akisema, mama yangu na ndugu zangu ni akina nani? Akawatazama wale walioketi wakimzunguka pande zote, akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Kwa maana mtu yoyote atakayeyafanya mapenzi ya Mungu, huyo ndiye mama yangu na umbu langu na mama yangu. Huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Can you imagine? Jibu kama hili unajibiwa mama, anajibiwa mama, wanajibiwa ndugu, kaka na dada mbele za watu. Manake hili ni jibu la kwamba pengine kuna msaada na utaka huyo mama, lakini jibu ni hilo. Kwa vyote vile itaonekana huyu mtoto aheshimu baba na mama, apate kuwa na uheri katika dunia hii, atimizi maandiko. Sasa huyo ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe na yeye atimizi maandiko, na Biblia inamtaja kwamba alijaribiwa katika mambo yote, hakutenda dhambi. Yeye aliishi hakutenda dhambi. Sasa swali nalo kuuliza, ambaye unaweza kusema mheshimu mama yako, hujamheshimu mama. Angalieni pia mazingira, angalieni pia mazingira, ili pia wazazi nao wawe makini kuchukua hatua ama kuishi na watoto. Narudia tena, namaliza kwa kusema ifahamike, pana watoto wengi ambao wamejinyonga kwa sababu ya misimamo ya wazazi wao. Wamejinyonga kwa sababu ya namna wazazi wanavyo watreat. Kwa wakati mwingine ni haki mtoto kujitenga na mzazi kwa muda ili aokoe maisha yake. Ikumbukwe, wakati mwingine ili kutaka ufumbuzi wa kudumu katika familia itakulazimu ujitenge na watu wa jamii yako. Mungu alimuondoa Ibrahim kwa watu wa jamii yake. Alikadhalika Mungu alimuondoa Yusufu kwa watu wa jamii yake. Na walipokuja alimweka jela mmoja siku 3, aliwaonyesha punishment za hapa na pale ili awashikishe adabu. Na haikuwa mwezi mmoja, ilikuwa wiki moja, kwa sababu walichukua chakula wakaenda. Waliporudi awamu nyingine bado wakawa katika adhabu ile ile za hapa na pale, ili walau waweze kujua kosa walilokuwa wamelifanya. Sasa kwa wanyie wa sasa mungesema huna msamaha, hausamei, mbona ndugu zako wanakuomba msamaha, ndugu zako wanakuja kwako unajifanya huwajui. Ni kwamba alikuwa anawashikisha adabu ili na ndugu wengine wawe makini kumfanyia jambo baya ndugu yao kwa sababu tu wanajiona ni kaka ama ni wazazi. Najua hiki ni chakula ngumu ambayo huwa tunasemaga wa kuielewa awe amejaliwa na Mungu, lakini muweze kujua mimi siwezi kuzungumza dunia izungumzavyo, iwe naeleweka ama sieleweki. Ukweli ni kwamba nitaongea sawa na mbingu zinavyoongea, sawa na Mungu ambavyo anatazama mambo kwa nguvu, hata kama dunia ya sasa haiwezi kuchukuliana na kuelewana na hiyo nguvu ambayo Mungu anakuwa ameiachilia kwenye maisha yetu kwa sababu ya njia zetu na maisha yetu kwa Mungu aliye juu. Naamini mliojaliwa na Mungu mmekula chakula ngumu, lakini kwa wepesi ambao mtaona matusi yao hapa chini, bila shaka ujue tu kabisa ni wa dunia hii, kwa kuwa najua nimechambua kwa kina na wa dunia hii hawajafika kwenye hizi dakika zote nilizosema huku mbele. Niishie hapa. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani.
Nasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.